Mchungaji, sasa na huyu aliyenyang'anya mchumba wangu anapoolewa akileta kadi ni mchangie. Mchangie kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe unaweza ukafikiri kakunyang'anya mchumba, kumbe kakunyang'anya bondia, kumbe kakunyang'anya Boko Haram, kumbe kakunyang'anya Al-Shabaab. Utakuja kushangaa huyu aliyenyang'anywa unakutana naye barabarani, huyu aliyenyang'anya mchumba wako meno hayapo. Unamuuliza yalienda wapi? Anasema we acha tu. Kwa kweli wanawake tunatembea, acha tu. Kwa kweli nini? Mnaendeleaje na we acha tu. Yani hata hivi sipo hatuko naye. Uko wapi? Niko nyumbani. Kwa nini? Niliondoka. Utaishije na mnyama kama yule? Mnasema mpeleke bucha. Si ulisema huyu ndio atakuwa wa kwako? Si uliamua kunyang'anya? Wakati mwingine usilalamike, usinungunike unapoachwa. Wakati mwingine unaachwa na matatizo, wakati mwingine unaachwa na kero, wakati mwingine unaachwa mtu ambaye alitakiwa akupe akupeleke jehanamu. Akili zetu finyu, unafikiri tu tulikuwa kwa kweli, kwa kweli. Mungu uliyekuwa unamuomba usiku na mchana amejibu maombi yako. Si ulikuwa unamwambia Mungu mapenzi yako yatimie? Sasa mapenzi ya Mungu ndio hayo. Amekupima kiroho chako, maisha yako, mambo yako ya kiroho. Akasema hii sio saizi yake. Huyu sio wa kufanana naye. Nitamtengenezea wa kwake, wa kufanana naye. Sasa wewe unabaki tu nimeumizwa, nimeumizwa. Umeumizwa kutolewa gerezani. Tatizo wanadamu hatuoni mbele, tunaona karibu. Hatuoni mbele, lakini Mungu wetu anajua mwanzo wetu na mwisho wetu. Anajua tutakapopitia, anaelewa kila hatua zetu. Na kama Mungu anakupenda, atakutendea mambo ya ajabu. Wewe utafikiri umekosa, kumbe umekoswa. Umekoswa koswa. Jamaa mmoja waliahidiana na rafiki yake kwamba rafiki yangu utanipitia sawa, na gari yako sawa, utanikuta mahali fulani sawa. Rafiki yake kwenye kituo ambacho ilikuwa apite kituo fulani ndo akamkuta rafiki yake mbele. Kwenye kituo hiki cha mwanzo kakuta abiria na wamemwambia watamlipa pesa ndefu. Akahesabu akaona mafuta yote ya safari yako hapa. Akasema yule atanisamehe. Kajaza abiria wote, jaza. Kufika mahali yupo yule jamaa anasimamisha, hey! Jamaa akajiona kama hajamuona. Vipi? Jamaa alinungunika sana sana. Akasema Mungu, yani ananinyanyasa rafiki yangu, sina nini na nini. Ikaja gari nyingine akapanda. Kufika mbele ndo nilitaka kusema hayo hayo. Ndo nilitaka kusema hayo hayo unayofikiri, ndio hivyo hivyo ilivyotokea. Alivyofika mbele, ndio alikuta hayo. Ndio badala ya kuchukia sasa ndo akagundua, hey, kumbe Mungu alimwamuru ajaze watu apite ili aniache salama, maana na mimi ningekuwa miongoni mwa haya haya. Kwa hiyo wakati mwingine usinungunike na wala usilipe mabaya. Kisasi ni juu ya nani? Ya Mungu. Wewe watendee mema hata wanaokuwazia mabaya, walipe mema. Hao unaosikia wifi yako alikuwa anakusema sana, anasema wewe mpeleke wax, peleke vitenge, muulize mtoto wako ada imebaki shilingi ngapi, mlipie. Uliza mema na Mungu ataendelea kukufanya kisima. Mungu ataendelea kukufanya mti wenye kivuli. Mungu atakupigania, uwepo wako utakuwa pamoja nao. Ninajua kuyatenda haya, lazima original ya Mungu iwepo ndani yako. Original ya Mungu isipokuwepo, kama maibiwa, utakuwa mtu wa visasi. Wewe kuwaona wamama ambao walikuwa waaminifu kabisa, mwaminifu, hatoki nje tangu aolewe na mume wake, yuko gerezani, amejifunga na mume wake. Siku anasikia mume wake ni kama anaanza kusema sasa kama, na ye ameanza anafikiri mimi ndio siwezi, Anafikiri mimi ndio si na mimi nini. Kwa hiyo mwisho anaanza na yeye eti anamkomoa kulipa kisasi. Kisasi gani cha ujinga namna hiyo? Yaani unamkosa Mungu, unaingia kwenye dhambi eti kisa unamkomoa mumeo. Utajiharibia. Utajiharibia bila sababu. Usifanye vitu kwa kisasi. Maana wako wengine wanasema mimi mchumba wangu ameniacha, sasa na mimi nimuulize, maana nimemuona na binti mwingine, na mimi sasa. Unaliokota tu mwanaume from nowhere ili tu ukapite mbele yake, na li mwanaume linasema siwezi kukusaidia kulipa kisasi hivi hivi, lazima. Ndio unajikuta lazima, alafu mwisho unakuja kupata kitoto ambacho kina baba ambaye hukumpenda, ila uliamua tu ili ulipe kisasi kwa yule. Visasi vya kijinga vitoe kwenye kichwa chako katika jina la Yesu. Jiheshimu, wewe ni mwana wa Mungu. Hatuishi kwa kupambana na watu, tunaishi kwa kupambana na shetani. Huyo ndiye adui yetu. Unabadilika sura nini? Umeanza kulipa visasi kwa watu nini? Maana walipa visasi, haya nayoongea hapa yameanza kuwabadilisha sura kabisa. Sasa mchungaji ameambiwa nini? Rafiki, hatuongei sisi vitu hapa hivi hivi. Ukiona neno linanitoka hapa lina mtu. Ndio maana nilikwambia usihariri mahubiri yangu, mafundisho yangu kwamba pale nafikiri alikosea, alitaka kusema. Sijakosea. Liache lipite lilivyo. Liache lina mwenyewe. Ukilihariri litapoteza direction. Linatakiwa liende kavu kavu namna hiyo. Ndio size ya mlengwa aliyeko hapa.